Punje angali mbichi, maana akisomoka huwezi tena kumlaza sahani. Asubuhi njema mtazamaji wetu wa heshima wa runinga ya Nabongo, na karibu sana katika taarifa za habari za leo, tukikuletea simulizi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya nchi. Tuna mengi ya kukuelimisha, kukujuza na hata pia kukuchekesha, na hivyo basi ningekusihi utazame, usikie na ukae nasi, maana kama wahenga walivyosema, aliyekwenda kwa mganga kapata kisa. Ila kwanza kabla tuanze, tupate vidokezo ambavyo ni
Hivi leo tumekuandalia habari za shule, habari za taifa, malimwengu, habari za spoti na tamko la siku. Walimu wakurufunzi wameshukuru usimamizi mkuu yani administration kupitia kwa mkurugenzi wetu Bi Dorothy Saia pamoja na mwalimu aliyesimamia ushauri nasaha Bi Nalimaye kwa kumwalika Profesa Robert Wafula siku ya Jumatano wiki hii. Acha tumpate mwanahabari wetu Anifa Anifa kwa mengi zaidi.
Kwa kweli, mgeni njoo mwenyeji apone. Ilikuwa baraka ya kipekee shuleni humu wakati ambapo Profesa Robert alijumuika nasi katika kitengo cha nasaha siku ya Jumatano mapema asubuhi. Profesa Robert Wafula aliwashauri na kuelekeza wanafunzi kuhusu masuala ya taaluma. Wanafunzi wote walionekana kuwa wenye furaha mpwito mpwito baada ya kupata ushauri ule, hali ambayo ilipelekea kumwomba mkurugenzi wetu Bi Dorothy Saia kumleta tena siku nyingine panapo majaliwa. Sisi kama runinga ya Nabongo tunaipongeza sana usimamizi wa shule yetu pamoja na idara ya ushauri nasaha. Nikiripotia runinga ya Nabongo, siku zote ukiniita Anifa Anifa nitaitika. Shukrani.
Shukran sana Anifa Anifa. Tumpate Timothy Wanyonyi kwa habari za taifa.
Mgeni njoo, mwenyeji apone. Ni taswira inayotualika katika kaunti ya Nairobi. Mwanaume wa makamo katika eneo la Jogoo Road, Nairobi, alikuwa akiishi kwenye jumba la mti, jambo lililozua wasiwasi miongoni mwa Wakenya baada ya afisa wa kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria kuchukua hatua na kumsaidia mwanaume huyo ambaye amekuwa akiishi katika mazingira tatanishi. Mwanaume huyo ambaye anaitwa Triman alieleza kwani alikimbilia kuishi kwenye mti na kumshukuru Mosiria kwa ishara ya fadhili yake. Tim Wanyonyi nikiripotia runinga ya Nabongo, jina langu Tim Wanyonyi.
Shukran sana Bwana Tim Wanyonyi. Kimataifa ni kwamba Rais wa Palestina Mahmoud Abbas jana amehutubia mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Ugazo kwa njia ya video baada ya Marekani kushindwa kumpa visa ya kuingia nchini humo.
Mwanamke achoshwa na tabia ya mumewe ya kumwamini sana. Tumpate Brian Tabu kwa mengi zaidi.
Naam, shukrani sana. Mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Kilifi ameshangaza wengi baada ya kusema kwamba amechoshwa na tabia ya mumewe ya kumwamini kupita kiasi. Kulingana na mama huyu, anasema kwamba mumewe humpa mshahara wote ili apange masuala ya nyumbani na pia yeye ndiye huendesha masuala yote ya biashara zao, na kufikia sasa anasikia amesinywa na mume huyo kwa kumwamini kupita kiasi. Swali ni je, uaminifu mwingi katika ndoa au katika mahusiano huwa ni ishara ya mapenzi mengi au huwa ni ishara ya kuogopa kuachwa? Nikiripotia runinga Nabongo kutoka kaunti ya Busia, jina langu ni Brian Tabu.
Asante sana Brian Tabu. Arsenali yamnyorosha Port Vale mabao 2-0. Acha tuungane naye mwanahabari wetu Bradley Fela kwa mengi zaidi.
Brian Ogamo kutoka hapa Kenya kusajiliwa na Austria na kupewa jezi nambari 11 mgongoni. Kwingineko, Shabana FC itasafiri kuelekea Mombasa kujuana na Bandari FC. Kimataifa, nyota wa Paris Saint-Germain PSG Achraf Hakimi kuchunguza kuhusu madai ya ubakaji, naye Ousmane Dembele kupewa taji bora ulimwenguni hali maarufu Ballon d'Or, na Arsenal kumnyorosha Port Vale mabao 2-0, Tottenham Hotspur kushinda mabao 3-0. Yote 9-10 ni kwamba Manchester United itakutana na Brentford, Chelsea na Brighton, Arsenal na Newcastle na Crystal Palace na Liverpool. Na hapo nafika Mwisho wa Mikiki ya Spoti, nikiripotia runinga ya Nabongo, niite Brad Fela.
Kwenye tamko la siku tumpate mwanahabari wetu Mustafa.
Kumbuka, sio kila mtu hupenda unachokifanya, ni vile tu wengine wao wana mapengo, hivyo kuna aibu ya kufungua mdomo na kufurahia mambo yako. Nikiripotia runinga Nabongo, niite Mustafa Ali.
Kufikia hapo, mtazamaji wetu, hatuna la ziada ila kutua kituo kwa sasa. Kwa habari hizi na nyingine zaidi, waweza kutufuata ama kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii @NabongoTV ama kwenye barua pepe yetu www.nabongotv.co.ke. Nimekuwa msomaji wako Mutheu Serena na mwenzangu.
Lisa Lisney, ila niruhusu niseme kwamba maisha ni kama shilingi, ina pande mbili, yako na yangu. Bahati ya leo huenda ikawa yangu na ya kesho ikawa yako mtazamaji. Hivyo basi, shukuru na umheshimu kila mtu ambaye unapatana naye, kwa sababu haujui kesho unaweza kumuhitaji jamani. Asanteni sana, muwe na siku njema.